Uwe na mpunga, la sivyo unaweza ukaacha figo ndugu yangu.
Sasa hebu bwana, hebu weka simu pembeni kwanza tupige story mbili tatu. Bwana, nipo na Kipotoshi leo, yupo ardhi ya Arusha. Kwanza unaponaje Arusha my brother?
Pako vizuri sana. Na binafsi napenda nature, kwa hiyo Arusha ni sehemu moja ambayo nature asili yake pako vizuri, yani uoto wa asili. Amazing.
Kwamba kama ni hali ya hewa unakula hali ya hewa safi.
Yeah, original kabisa, sio kama ile ya Dar imechanganyikana na shisha.
Imechanganyikana nini?
Na shisha nyingi. Unajua ni joto, kumbe ni shisha za kitambaa. Ila miji.
Ila mijini. Bwana Kipotoshi.
Yes.
We, nani vipi umepata bahati ya kupata nani mboga moja hivi ya huku?
Nimeona ila sijapata nafasi ya kupata. Nimeona mboga nyingi ya nyeupe na nyeusi, lakini nimeambiwa hizi hapa uwe na mpunga, la sivyo unaweza ukaacha figo ndugu yangu.
Wanaweza wakaondoka na figo.
Wakashika figo kama zamana. Kwa hiyo nimeona pisi kali sana Arusha.
Arusha kuna vitu vingi sana.
Wengine wanaambiwa sijui wa wapi huko, wengine kama Wahindi, Waarabu, yani wanakuja hivi yani kama wasu, yani ni pisi zimenyooka.
Hao ni wa Iraq hao, Wambulu hao.
Wamburu wameniambia, wamesema jitulize kama hauna hela.
Kama huna hela tulia kabisa.
Basi nikaa nimevaa miwani napita tu hapo.